Ilikuwako pia nami ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu.
Sawa, ni kitu. Aha. Naam.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Ndio. Naam. Very good. Andiko zuri sana. Wafilipi ni barua ya Paulo kwenda kwa Wafilipi, sawa?
Kabisa
Kwa hivyo Paulo kaandika hapo, sawa?
kabisa,
Paulo kaandika hayo maneno, hayo maneno kayatoa kwa nani?
kayatoa kwa Roho Mtakatifu
Kayatoa kwa Roho Mtakatifu. Wacha nimuulize, wewe Paulo, hapa kuna matata, maneno yako umeyatoa kwa nani?
kabisa.
Mpe maiki. Warumi 3:7.
Warumi 3:7 inasema,
Usipate shida, mimi daktari nipo. Ndio maana wananiita daktari. Msomee kijana tumsaidie.
Warumi 3:7 inasema,
Naam. Paulo msaidie hapa, kuna utata, msaidie kijana huyo.
lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wako kwa sababu ya uongo wangu.
Kwa sababu mpe maiki. Anayesema mwongo ni nani? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Hoja kumaanisha andiko, hoja kumaanisha andiko
Anachanganyikiwa. Hebu nataka kila Muislamu anapenda. Ngoja nizungumze na Waislamu. Nataka kila Muislamu anaisikia raha kupenda.
hawezi.
Ngoja nazungumza na wanyenyekevu, tulia kwanza. Anayempenda Allah anaisikia raha katika nafsi yake. Tingisha kidole kidogo, tingisha tena, tena tingisha. Takbir! Wallahi Waislamu, ndio maana sisi ninavyowaambia tarehe 13, tarehe ngapi?
13.
Mwezi wa 10, hawa jamaa wameandaa mkutano mkubwa sana Lungalunga, Kwale County. Ndio maana leo tumeitana hapa Kisauni. Leo tutakuwa na shura kubwa, wahubiri wote wa Mombasa wanakutana Kisauni leo, tunafanya shura kubwa leo Kwale County, maeneo ya Kwale County, Wasabato wamevamia kuweka muhadhara mkubwa kule. Lengo la shabaha kwenda kumdhalilisha Allah, kwenda kumtukana Allah, kwenda kumtukana Bwana Mtume Muhammad. Hivi Waislamu sisi wa Mombasa na usomi tuliosoma kweli tutakubali ndugu zetu wa Kwale County watukanie Allah? Tutakubali kweli? Nani na nani anasema wahubiri, nendeni pale mkapambane na Wasabato, mkono juu, shusha mkono. Mohamed Waislamu wamekubali. Mohamed Waislamu wamefanya nini?
Wamekubali.
Ule mfuko wetu, amiri amesema leo, amiri wetu Sheikh Omari wallahi amelia sana, akasema ndugu zangu Waislamu, leo kwa mahaba ya Allah, leo tutafanya zoezi kubwa kuweka mfuko wetu wa safari. Tarehe bado iko mbali sana ndugu zangu Waislamu, lakini mfuko wetu ulikuwa ni takriban